Anasema hivi, nukta zinazoelezea hapana huwa ni nukta ngapi? Mbili. Hapa mbili, kwamba hapana katika nini? Katika ramli huwa ni nukta ngapi? Huwa ni nukta mbili hizi, sawa eh? Ndio huwa zinaelezea nini? Zinaelezea hapana, ambazo ni nini? Ambazo ni zile nukta nzito, sawa eh? Sasa anasema hizo nukta mbili, anasema ikiwa nukta ya mwisho ni mbili na hakuna nukta huru kabisa, sawa eh? Na hakuna nukta huru kabisa, hiyo huwa ni nini? Hiyo huwa ni hapana. Ikiwa hizo nukta mbili zipo mwisho na pakawa hakuna nukta huru, maana yake tunachukulia mfano wa shikeli ya jitimai, no, shikeli ya jamaa. Tunachukulia mfano wa shikeli ya jamaa. Kwa nini? Kwa sababu amesema ikiwa mwisho kuna nukta hizi mbili ambazo ni nzito, halafu kwenye hiyo shikeli hakuna nukta huru hata hii moja, yani hakuna nukta zile za moja moja hata moja, anasema hii huwa inatoa tafsiri ya nini? Ya hapana. Huwa inatoa tafsiri ya hapana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya jambo limefungwa, haijitoshelezi kuzaa matokeo. Sawa? Maana yake kama ni kwenye jambo hilo, maana yake hili jambo limefungwa, haliwezi kupatikana. Sawa? Na kama itakuwa labda ni kwenye maradhi mfano, maana yake ni kwamba huyu mgonjwa kupona kwake atapona kwa tabu, kwa sababu ugonjwa umefanyaje? Umefungwa. Walimu, tunaelewana hapa? Tunasoma pointi zinazounda shikeli nzima. Tunasoma zile nukta nne zinazotengeneza muonekano wa shikeli nzima. Bado hatujaja kwenye kitu kizima. Kwanza tunaanza ndani, halafu ndio tunatoka nje. Sawa eh? Kama vile unavyopanda mmea, mmea unaotupa ardhini, ardhini kule unaoza, halafu ndio unapandisha nini? Unapandisha mti nje ya ardhi. Ndivyo ambavyo sisi tunasoma, hatukaririshani shekhe eh? Kwa hiyo hapa nafikiri umenielewa. Anasema kwa sababu nguvu ya hilo jambo limefungwa, kwamba hili jambo nguvu yake kubwa limefungwa. Kama ni kupatikana halipatikani, kama ni mgonjwa hilo tatizo ni nzito, sawa eh? Kuna kifungo ndani yake. Kwa hiyo unatakiwa uanze kufanya shughuli za kwanza kufungua, kuzingua. So, tunajua mashehe kuna kuzinga alafu kuna kufungua. Yaani kuna kuzinga alafu kuna kifungo. Ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Ni vitu viwili tofauti. Wale watu wa lugha watanisaidia. Kuna rabt, sawa eh? Alafu kuna iqd. Sawa? Haya ni maneno mawili yenye tafsiri tofauti, lakini kuna baadhi huwa wanapeleka sehemu moja. Kuna rabt na iqd. Kuna kuzinga halafu kuna kufunga. Usichanganye mafaili. Ndio maana kuna wengine wanasema unatakiwa kwanza uzinguliwe. Maana mtu akitaka akikwambia kwamba unatakiwa uzinguliwe, maana yake wewe ulizingwa, hukufungwa, ulizingwa. Na kwamba unatakiwa ufunguliwe, maana yake wewe umefanyaje? Umefungwa. Kufungwa si tunaelewa, ila kwenye kuzinga ndio watu wengi huwa hawaelewi. Tuachane nayo mambo, inshallah taratibu tutakuja kuyaona. Sasa kwa mujibu wa somo letu hapa linatuonyesha kwamba hili jambo limefanyaje? Limefungwa. Tunaendelea. Sasa anasema hivi, hiyo nukta, sawa eh? Nukta ikiunganishwa na nini? Nukta ikiunganishwa na udongo. Lakini huu udongo anauzungumzia hapa, huu udongo anaozungumzia hapa ni ule udongo ambao wa zile nukta nzito. Yaani hii nukta hapa tuchukulie mfano wa hebu tuchukulie mfano huu. Chukue mfano wa shikeli ya Nusratu Dakhila. Sawa. Sasa anasema hivi, hii nukta hii ya Nusratu Dakhila ya mwisho, sawa? Hapa hatutaji kama udongo. Tunataja kama nukta ikiunganishwa Na udongo wa nukta zile mbili, sawa eh? Ambazo ni zile nzito, huo udongo ule ambao ni nukta mbili nzito, sawa eh? Anasema udongo ni mzito, hupenda kuchelewesha. Udongo ni mzito, hupenda kufanya nini? Kuchelewesha. Kwa hiyo anasema hivi, hii ni hapana au kuchelewa sana kiasi cha kufifia. Tumeelewana vizuri kwamba hapo tutapata fasiri ya nini? Ya kukataa kwa hapana, tena kwa hapana kuliko pitiliza kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu huu udongo ni mzito na udongo una asili ya kuchelewesha. Kwa hiyo kama ni jambo yani kata tamaa, hutakuja kulipata tena. Lakini pia kama ni maradhi, maana yake ni kwamba hayo maradhi wewe mtaalamu usijisumbue, huwezi kuyatibu, achana nayo kabisa. Kama ni hela yake usiile, acha aende. Lakini katika engo hii watu wengi wamekuwa wazito, wanafanya dhuluma sana. Jambo haliwezi, anasema anaweza, aidi mradi tu kwamba aende akahemee. Sasa hili ni tatizo, hili ni tatizo, sawa eh? Kwa hiyo ukishaona vitu vya namna hii, unatakiwa utafute njia yoyote ya kuachana nao, wasogee mbele, waende wakatafute mjuzi mwingine zaidi yako wewe, kwamba kwako wewe ni jambo tayari umeshapewa alama kwamba hilo jambo wewe huliwezi. Na ndio hapa tunakuja kupata kwamba kuna vitu vingine tunaenda kuviparamia vinakuja kutuletea madhara pasina kujua. Inawezekana hilo tatizo ni kubwa, liko nje ya uwezo wako, hata kama una mavitabu yamejaa kabati, hata kama una madawa umejaza kwenye mashelfu, yani mpaka mengine yanatoka nje, lakini tayari wewe kitaalamu umeonyeshwa kwamba achana na hiyo issue, itakupeleka pabaya. Sawa eh? Asije akapona, maana unaweza kuwa na mavitabu yamejaa, sasa akapona, alafu mwisho wa siku wewe ndio ukabaki kimekunata. Unakula za uso mpaka unachanganyikiwa na upate wa kukuondoa yeko. Umefia nini bwana kwa shilingi 50,000 laki? Achana na hizo habari. Sisi tunaona vizuri eh? Kwa hiyo lazima uwe mkweli na ufuate mwongozo wa elimu yako inavyokuonyesha na inavyokupeleka. Hii engo nayo nafikiri ya nukta hii tunakuwa tumeona. Sawa? Anasema hivi, anasema ikiwa bado tupo kwenye hapana hapo, anasema hivi, ikiwa nukta imeunganishwa na maji, lakini haya maji yakawa ni zile nukta za maji mbili nzito. Tunaelewana vizuri eh? Kwa maana ya kwamba hapa kwenye mfano wa nusratul kharija, labda kwa kuweka vizuri tufanye kitu kimoja hapa, turudi hapa kwenye hizi nukta mbili za udongo. Hapa inawezekana nikawa mmechanganyikiwa kidogo, niwawekee sawa. Hapa nimeweka shikeli ya nusratu dakhila, sawa eh? Halafu hapa nitolee mfano, hapa niweke shikeli ya nusratun kharija, sawa. Huu ni mfano tu, nusratun kharija, sawa eh? Sasa hapa kutokana na hizi shikeli mbili kuna kitu kitaenda kuzalika. Sisi tunachokitafuta ni huku chini. Nimerudi pale kwenye zile nukta mbili za udongo zile nzito eh? Hapa kuna kitu kinaenda kuzalika. Angalia baina ya nusratu dakhila na nusratun kharija. Angalia, 2 na 1 ni 1, 2 na 1, 2 na 1 ni 1, 1 na 2 ni 1. Pointi yetu ipo hapa kwenye hii nukta ya mwisho nusratu dakhila na hizi nukta mbili za mwisho za nusratun kharija. Kwa maana sasa hivi ikiwa nukta moja itaunganishwa, si ndio? Itaunganishwa na udongo, yani zile nukta mbili za udongo nzito, si ndio hizi hapa? Kwa maana yake hapa tutapata nini? Bado tutapata nini? Moja. Kwa hiyo kwa ujumla tunakuwa tumepata shikeli ya tariki, sawa? Lakini somo letu sisi lipo kwenye hii nukta moja ya mwisho iliyo kwenye nini? Kwenye nukta ya tariki. Sasa anasema hapa tunakuwa tumekuja kupata nini? Kupata jibu kwamba hii nukta pamoja kwamba ni moja, lakini kwa sababu imezaliwa na nukta mbili za udongo zile nzito, sawa? Imetokana na nukta moja kama alivyosema, lakini Ya pili, hizi nukta za pili ni zile mbili nzito ambazo ni za udongo. Kwa maana yake hapo tunapata tafsiri ya kwamba hilo jambo ni nini? Hilo jambo litachelewa, na hii hutoa tafsiri ya hapana iliyopitiliza kama nilivyoeleza awali. Sasa hapo tunahama, nasema hivi, ikiwa nukta itaunganishwa na maji, lakini hayo maji yawe ni zile nukta mbili ambazo nini? Ni nzito. Tunaelewana vizuri? Hapa tunaondoa. Hapa nafikiri nimeondolea ghumudh ya kwenye ile nani ya udongo. Hapo tunafuta, tunarudi kwenye nini? Kwenye hatua ya nini? Ya nukta mbili za nini? Za maji. Kwa shikeli tunaziacha hizi hizi, nusratun dakhila na nusratun kharija. Sawa? Sasa hapa nasema hivi, ikiwa nukta moja itaunganishwa na nukta mbili za maji, sawa? Tunarudi tena. Tumesema shida yetu sisi kwa hapa kwenye nani iko hapa. Shida yetu sisi iko hapa. Sawa eh? Maana yake hapa tutarudi kupata yule yule twariki, si ndio? Tutarudi kumpata yule yule twariki tukijumlisha hizo, si ndivyo? Lakini shida yetu kubwa sisi itakuwa ipo hapa katika ngazi ya ngapi? Ngazi ya tatu. Hapa kwenye twariki ngazi ya ngapi? Ngazi ya tatu. Sawa eh? Hapa tutasemaje? Hapa natuambia hivi, maji huzuia kwa hisia. Yaani maji huwa yanazuia kwa hisia, huleta mashaka. Hii ni hapana kwa sasa. Hii ni hapana kwa sasa, au ndiyo iliyozuiliwa. Unaelewa vizuri kwamba hii nukta moja itakapojumlishwa na nukta, itakapojumlishwa na maji, haya maji yakawa ni zile nukta mbili ambazo ni nzito, sawa? Yakawa ni zile nukta mbili ni nzito. Maana yake ni kwamba haya maji haya, sawa, yaliyounganishwa na hii nukta moja huleta, anasema haya maji yana sifa nini? Ya kuzuia, lakini kuzuia kwa hisia. Kwa hiyo kama anazuia kwa hisia, anasema huleta nini? Huleta mashaka. Kwa hiyo kama huleta mashaka, hii huwa ni hapana, pia huwa ni nini? Ni hapana, au huwa ni ndio, lakini ndio iliyofanyaje? Iliyoziwiliwa, kwa sababu inaleta mashaka, inaleta wasiwasi, inaleta hofu. Kwa hiyo kama ni jambo kupatikana, hili jambo maana yake ni kwamba kuna hatihati, linaweza likapatikana au lisifanyaje? Lisipatikane. Sawa? Linaweza likapatikana au lisipatikane. Na kama litapatikana, lakini litapatikana kwa nini? Kwa vikwazo. Kwa maana ni ndio, lakini ndio iliyofanyaje? Iliyoziwiliwa. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, maana yake kama huyo mgonjwa unaweza ukafanikiwa kumtibu ama usiweze kumtibu. Ndio maana nikasema ni lazima uwe na taa. Sasa kuna watu maskini ya Mungu, mapepo hana, majini hana, marohani hana, mahudamu hana, maafriti hana, anaingia ingia tu machawi ya watu waliofungwa kwamba anatibu. Bwana, unaweza ukaja kukutana na kitu kizito. Lazima uwe na taa, na taa pekee ambayo kwa wewe ni mtaalamu wa kitabu, ambayo kama hauna hivyo vitu nilivyovitaja, basi taa yako ya pekee, jitahidi sana elimu hii ya shikeli uweze kuisoma na uelewe vizuri kwa kina, walau basi hata kwa 50% uielewe, na sio kwa juu juu ya 50% kama huku tunakopita shekhe. Kwa sababu ningesema kwamba kwenye elimu nujumu, kwa sababu katika elimu nujumu nako kuna ramli, lakini sasa elimu nujumu ndiyo ngumu kuliko hata shikeli. Elimu ya nyota mashekhe ni ngumu kuliko hata shikeli. Isikie hivyo hivyo elimu ya nyota. Bora hata katika ile engo ya kuitumikisha kwenye masala yale ya kibaku. Nikisema kibaku si mnanielewa, wazee wa kulombokeza ubani. Sawa? Lakini katika masala ya ramli, elimu ya nyota 12, mfano billahi min dhalika, ni ngumu ajabu. Kwanza sharti lake kubwa inahitajia hesabu. Yaani lazima uwe umeenda shule na hesabu zimekukaa kweli kweli. Sio hesabu ya darasa la saba, yaani kwa wastani, kwa uchache uwe na hesabu ile ya kiform 4 ndio unaweza ukaielewa vizuri. Kwa hiyo kimbilio la wengi tunatakiwa tukimbilie huku ili kuweza kujinusuru na kuweza kuwanusuru wenzetu. Tunasema kujinusuru wewe kwa sababu kuepuka madhara ambayo yanaweza kukukuta. Kwa Sababu tulio wengi na mimi nikiwemo tunafakamia mambo ambayo hatuyawezi pasina kujua kwamba unaweza au huwezi. Usimkimbilie Mungu. Mungu ameshaleta nini? Mungu kaishaleta elimu kwa watu. Hatukatai uwezo wa Mungu upo, lakini kwa nini aleta elimu? Eh? Si kule anasema waallama Adam asmaa kullaha, si Mungu anasema. Sasa wewe hiyo aya wewe unaichukuliaje hiyo aya waallama Adama asmaa kullaha? Kwa maana kwamba kuna mambo huwa tunampelekea Mungu. Mimi nathubutu kusema tu huyu Mungu tunamuonea, tunamzingishia. Kuna mambo huwa tunampelekea sio ya kwake. Hayo mambo tunampelekea mengine kashayamaliza, kashayaweka katika utawala wa kibinadamu, kama tulivyosoma kule mwanzo kabisa wa elimu hii kwamba chochote kinachofikirika katika mawazo ya kibinadamu hakipo katika milki ya Mwenyezi Mungu. Hili nina ushahidi nalo wa asilimia 1000. Yaani wewe ukaweza kwamba kuweza kupata kwamba kilichopo tumboni katika tumbo la mwanamke ni cha kike, ni cha kiume, hicho sio cha Mungu tena shekhe. Yaani haiwezekani kiwe katika umiliki ya Mungu alafu wewe ufanye nini? Ukiwe, yani ukijue, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka kibwagizo kidogo hapo ili muweze kunielewa. Sasa inshallah nafikiri nimesogea kidogo kwa leo niishie hapa nilipoishia. Tutaendelea tena ukurasa huo wa 35. Kimaelezo ni machache, lakini kuyaelezea yanahitaji muda kidogo na mimi nakuwa nachoka na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatua itakayofuatia kama mwendelezo wa somo hili itakuwa ni hali ya kati, yani ndiyo yenye masharti, ndiyo somo litakalofuata, ndiyo yenye masharti, ndiyo itakayofuata. Basi mimi mpaka hapa naomba Mwenyezi Mungu ajalie wepesi, atupe wepesi wa kufahamu haya mambo na kuyaelewa kirahisi, ili tuweze kuyaendea mambo kwa usahihi wake wa kielimu kama Mungu na Mtume alivyotuagiza kwamba tusome. Mungu hakusema usome elimu fulani, amesema usome. Sawa eh? Lakini pia vile vile kwa wale wenye maswali, atakayependa sawa, tamkaribisha maswali. Kwa wale wenzangu na mimi na kariri tulioko kule, basi mnaweza mkaniachia comment hapo, lakini tusisahau kulike na tusisahau kushare vile vile. Na kwa upande wa mawasiliano siku iliyopita niliwapa namba ile moja, lakini pia kuna namba nyingine hii hapa ni 0628 28 68 69, sawa eh? Hapo inafuata hapo 7146, hiyo hapo WhatsApp na contact ya kawaida. Unaweza pia ukatumia hiyo ukinikosa kwa ile hiyo, nao pia napatikana hapo, sawa eh? Nimeweka Kiingereza kidogo kwamba na mimi sipo nyuma kidogo kwa hapo. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekosea utarekebisha mwenyewe kama nimemaanisha namba ngapi. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Panapo majaliwa, mpaka muda mwingine insha Allah.